Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Bana, siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari kubwa ya kimichezo. Na leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na Young Africans ambao kwa hivi sasa wapo kwenye ardhi ya Nelson Mandela, Afrika Kusini kwa ajili ya kuvaana na Marumo Gallants kwenye mechi ya marejano katika kombe la shirikisho barani Afrika kwenye mji wa Rustenburg ambapo ndo hapo kabumbu litasakatwa. Sasa kuelekea mechi hiyo mambo mengi yamezidi kutokea, wachambuzi wakishauri Young Africans mambo gani ambayo inatakiwa waweze kuyafanya. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mtazamaji mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu bonyeza neno subscribe na kwa kweli tusomeka subscribe. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa kuelekea mtanange huo mzito, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma ameweza kuwashauri The Young Africans au amewapatia mbinu ambazo zinaweza kuwawezesha kuibuka na ushindi katika mtanange huo ambao Mei 17 ndo mbivu na mbichi zinakwenda kujulikana. Kwanza kabisa amewataka The Young kutambua kwamba hii ni mechi ya kisasi kwa upande wa Marumo Gallants. Wanaingia wakiwa na hasira za kufungwa bao 2-0 kwenye mechi ya awali kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ni lazima watataka kuingia kwa nguvu ili kuweza kuifunga Young Africans kwenye mtanange huo, hata kama watashindwa kuwaondoa, lakini wao target ya kwanza kabisa ni kuwaondoa kwenye michuano ya kombe la shirikisho na kuweza kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo Young Africans lazima watambue hilo, lakini vile vile ni muhimu sana kuhakikisha wanakuwa wanajilinda kwa tahadhari kubwa zaidi, wasiruhusu sana kupishana kwenye pitch, kwa maana ndani ya uwanja. Kwa lazima wahakikishe wanazuia mashambulizi, na kuna namna ya kulinda pia kwamba wanaweza kalinda kwa kushambulia au kuhakikisha wanakuwa wanaimarisha eneo la midfield ambapo ndio sehemu linakuwa la mpira mara nyingi ndio unakuwa unapitia hapo, lakini pia hata kwenye left back na right backs pia vile vile, kwa sababu kama kwenye midfield kutakuwa vizuri, right back na left back kukaa vizuri, manake hata hawa ma center back nao pia au mabeki wa katikati wanakuwa na kazi nyepesi ya kufanya vile vile. Upande wa goalkeeping sina shaka na Djigui Diarra kwa sababu kwenye mechi zake nyingi za kimataifa amekuwa na historia nzuri sana, amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Kwa hiyo hata kwenye hii mechi naamini anaweza akafanya jambo kubwa zaidi. Lakini Young Africans lazima wahakikishe nafasi ambazo wanakuwa wanazipata zinatumika vyema, kwa sababu ni wazi kwamba mechi ya mfano dhidi ya Marumo Gallants ni ngumu sana kupata nafasi nyingi usipozitumia, yani ni ngumu sana, unakuta labda zitokee nafasi 10 za wazi, unaweza kukuta ikatokea nafasi moja au mbili. Sasa zile clear chances lazima ziweze kutumika vizuri. Mfano mechi iliyopita Young Africans walikuwa na nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini wakashindwa kuzitumia, na kama Marumo Gallants wangekuwa vizuri zaidi kwenye sekta ya ushambuliaji, basi wangeweza kufunga bao naamini, lakini ndio hivyo, na wao hawakuwa imara sana. Kipindi cha pili ndo Young Africans walikuja wakazinduka na kuanza kushambulia kwa kasi. Mabao ya Aziz Ki na Morrison ndio anakuja kuamua mechi. Kwa hiyo kwenye hii mechi ya marejeano lazima wafanyie kazi hilo swala, na jambo zuri ni kwamba Profesa Nabi amekuwa ni kocha mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, na leo Young Africans nimeona kocha Nabi akikagua uwanja tayari kwa kuweza kupambana hiyo tarehe 17 zikiwa zimesalia siku chache kabisa. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa wajihadhari sana. Marumo Gallants watakuja kwa pressure kubwa wakihitaji kusawazisha kwanza ili kulevel aggregate ili waweze kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kwenda mbele. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje hii mechi? Nani ambaye unampa nafasi ya kuibuka na ushindi? Niambie Hapo eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuzipata habari zetu na mambo yatakuwa vizuri sana. Tunathamini sana.